Siku moja iliyopita nimekuwekea story hapa ambayo imesambaa vile vile mtandaoni kuhusiana na bendera ya Tanzania kuoneshwa katika jengo refu na maarufu zaidi duniani la Burj Khalifa ambalo lipo huko Dubai. Ni moja kati ya video iliyovutia sana kwa sababu kuiona bendera ya Tanzania ikiwa imejaa katika hili jengo refu kabisa ni jambo ambalo ni la aina yake. Sasa maswali yalikuwa ni mengi kwamba je, serikali imelipa pesa kutangaza hiki ama nini? Msemaji mkuu wa serikali Gerson Msigwa leo amefafanua swala hilo. Ameandika, serikali haijalipia kuweka tangazo la Tanzania katika jengo refu kuliko yote duniani liitwalo Burj Khalifa lililopo katika jiji la Dubai. Tangazo hilo limewekwa kwa lengo la kuitangaza Tanzania kutokana na uhusiano mzuri uliopo kati ya nchi yetu na Umoja wa Falme za Kiarabu. Utawala wa Dubai umeweka tangazo hilo kwa kutambua ziara ambayo Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kaifanya Dubai na umeahidi kuendelea kuitangaza Tanzania kupitia jengo hilo maarufu. Kwa hiyo msemaji mkuu wa serikali amesema hakuna pesa ambayo imetumika, bali ni utawala wa Falme za Kiarabu kwa love tu kwa Tanzania wameamua kuweka tangazo hilo kupitia jengo hilo la Burj Khalifa. Nimeona comment hapa ya FeedQ anasema tuseme asante kwa hilo, lakini hata kama lingelipiwa bado lingestahiki. Lakini pia kabla ya Gerson Msigwa hajasema hivyo, jana aliweka video hiyo ambayo inaonyesha sasa picha ya Mheshimiwa Rais ikionekana pamoja na bendera, halafu Watanzania wengi wakawa wameanza kuuliza tunapoteza pesa sijui ni nini. Akaja kuandika vile vile hapa akisema acheni nongwa, hatujalipa hata shilingi moja, tangazo hili ni bure kabisa. So there you have it guys, tangazo hilo halijalipiwa bali ni ya Dubai kushow love kwa Tanzania, wameamua kutupa kitu kama hicho. Tupia comment yako na subscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi.